Now, President William Ruto's aide Farouk Kibet is urging Parliament to approve the nominees of the Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC. Speaking during an interdenominational church service and fundraiser held at Nandi Hills Stadium in Nandi County, Farouk, who is joined by other leaders including National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah, called on leaders to uphold religious virtues and teachings which are a necessity in good leadership.
Wale watu ambaye mambo yao ni kupinga serikali kila wakati. Sisi tunataka kuuliza, tunataka IEBC kama jana. Hii maneno ya IEBC ambaye rais ameweka kidole, sisi tunataka kusema kwamba wabunge mpitishe hii maneno ya IEBC ili tuwe na IEBC. Kuna constituencies ambazo hawana representative. Kuna watu ya upinzani ambaye wanapinga kila jambo. Wakilala wanatuambia manifesto yao kubwa, Ruto must go.
Na wakati ile kesi ya wale muli wawili imeamuliwa na ile jopo ya kuteua makomishona imefanya kazi na imetuma majina kwa rais. Sasa naona wengine ambao hawana imani na chochote wameanza kuleta cheche za maneno ati chairman mwenye ameteuliwa sijui anatoka kwa jamii ndogo ya Waturkana. Waturkana ni wa Kenya.